Na kukaribisha katika darasa letu ambalo siku hii ni kwa neema yake Allah Tabaraka wa Taala. Utapata ufafanuzi wa mambo mbalimbali ambayo mnaendelea kuyasikia yanayofanyika katika ukumbi unaitwa Grace Club ulioko Stakishari Ukonga, mahala ambapo Waislamu na Wakristo wanakaa sehemu moja kudumisha amani na upendo. Ni jambo gumu sana Muislamu na Mkristo katika historia ya maisha yetu tulivyozaliwa hata kabla hatujawepo duniani, Waislamu na Wakristo kukutana sehemu moja wakamwabudu Mungu kwa pamoja, sio jambo dogo wala sio jambo jepesi. Hapa Stakishari Grace Club kwenye huduma inaitwa Spirit World Ministry. Huduma hii inayoongozwa na Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema, pamoja nami Ustaz Hamza Isa au Nabii Ilyasa, tumekuja na kampeni ambayo inasema rudisha upendo na ondoa chuki. Tumeitwa na Allah Tabaraka wa Taala, tumepewa maono na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi kupitia kwa huyu Pastor Caesar, mchungaji Caesar Masisi, na mimi Ustaz Hamza Nabii Ilyasa, tuhakikishe Waislamu duniani wa kweli na Wakristo duniani wa kweli tunakaa sehemu moja katika nyakati hizi ambazo ulimwengu unaelekea katika vipindi vya dhiki kuu zilizotabiriwa na vitabu vitakatifu. Hii inawezekana kwa sababu sio mpango wetu sisi, Pastor Caesar na mimi, sio mpango wetu, bali ni mpango wa Allah Tabaraka wa Taala kwamba iko siku Waislamu wa kweli na Wakristo wa kweli watakaa sehemu moja. Allah Tabaraka wa Taala anasema ndani ya Quran, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Itafika wakati ambao, kwa sababu hii wala tajidanna ni fi'lul mudhari, ni present continuous tense, ni wakati uliopo na unaokuja, wakati uliopo unaoendelea. Itafika kipindi ambapo utawakuta akrabahum, walio karibu yao, mawadda, na wenye mapenzi ya dhati, lilladhina amanu, kwa wale walioamini wa kweli, kwa maana ya Waislamu wa kweli, alladhina qalu inna naswara, watakuwa ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Dhalika bi anna minhum kisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Haya yatawezekana kwa sababu miongoni mwao wapo mapadri na mamonaki, wachungaji, mapadri na maaskofu, ambao ni kwa mfano wao ni huyu Pastor Caesar Masisi, ambao Mungu anasema la yastakbirun, hawana kibri, hawamchukulii Muislamu kama adui, bali wanajua Muislamu ni ndugu yake. Sasa hawa Wakristo wa kweli, itafika kipindi kwa Waislamu wa kweli wataungana na watakuwa na mapenzi. Mungu ametumia neno mawada, akutumia neno hubu. Hubu na mawada yote ni lugha ya Kiarabu inayozungumza mapenzi, lakini pendo la juu kabisa ni lile ambalo linapatikana kwa mume na mke, mawada, uda. Kwa Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala anafananisha pendo hilo la wakati huo la Muislamu na Mkristo litakuwa ni sawasawa na pendo wanalo experience mwanamme na mwanamke katika ndoa. Ni pendo kubwa sana.
I love my brother here. Nampenda.
Na mimi nakupenda pia.
Yeah. Wana wa Ibrahimu hatutengwi na dini. Hatutengwi na dini sisi. Sisi tunakutanishwa na baba yetu Ibrahimu. Ikifika saa ya kuswali ananiambia, bwana nataka kuwahi kuswali. Anambia okay, basi chukua hata hiyo gari kimbia basi kaswali pale mara moja alafu tuje tuendelee kuongea. Yaani we are brothers. We are brothers.
Hiki kitu hakijawahi kufanyika toka aondoke Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni utabiri. Lakini haikuishia kwenye Qur'ani tu. Pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, kitabu cha Sunani Abu Daud, hadithi ya 4292, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satusalihu, hii ni future, ni wakati ujao, satusalihuna Rum sulhan amina, Waislamu mtafanya sulhu, mtakaa pamoja na Wakristo wanaoitwa Rum. Rum ni aina ya Wakristo halisi. Mtakaa nao, mtafanya sulhu, sulhu ya amani kabisa. Kwa hivyo Waislamu tunawaona Wakristo sio wenzetu, sio ndugu zetu, na Wakristo wanaona Waislamu sio ndugu zao. Lakini iko prophesized, imetabiliwa na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba itafika kipindi ambapo hawa watu wawili watakuwa ndugu. Mimi Ustazi Hamza pamoja na wafuasi wangu tumekuwa tunayafanya haya mambo na watu wengi wanashangaa. Wanahisi sisi tumenunuliwa, wanahisi sisi tunalipwa pesa nyingi kwa ajili ya kuchafua Uislamu, lakini kumbe tunatimiza maandiko ambayo walimu na mashehe na maulamaa hawana hiyo ilmu. Na watu wamekuwa wagumu kutaka kuja kujifunza zaidi, wamekuwa ni watu wa kutoa lawama tu. Ustazi Hamza akawashakuwa kafiri, keshakuwa kafiri, ameshakuwa padri, siku hizi anasali kanisani. Tuhuma nyingi zinaelekezwa kwangu kwenye mitandao, misikitini na sehemu mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya simuoni ulamaa hata mmoja anayekuja kuniuliza, pamoja na kueleza kila siku kama mashehe na maulamaa mje tufanye midahalo niwafundishe hiki kitu ninachokifanya ni kutoka katika Qur'ani na Sunna, lakini hakuna shekhe ninayemuona, hakuna ulamaa ninayemuona. Naona watu tu ambao hawana ujuzi na Qur'ani wanalaumu kwa sababu ni jambo gumu na ni jambo jipya wanaliona tunalolifanya. Kwa hivyo sasa sisi tunaendelea kutoa mafunzo na tunaendelea kutoa ilmu hii ili watu wafahamu kwamba umefika wakati Allah mwenyewe ameamua tupendane. Allah mwenyewe ameamua kuua uadui wa miaka mingi ambao unapatikana baina ya Waislamu na Wakristo.